Mheshimiwa Charles Mwijage atafuatiwa na Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko. Mheshimiwa Nape Moses Nnauye ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, na kushukuru kwa kunipatia fursa ya kuchangia hii bajeti ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kuwashukuru watumishi. Hawa watumishi.
Mheshimiwa Charles Mwijage, samahani kidogo. Wachangiaji kutoka CCM, viongozi wa humu ndani wamesema mtachangia dakika 7 na itapigwa kengele moja. Wachangiaji kutoka upande wa wachache wanachangia dakika 10. Mheshimiwa Charles Mwijage.
Mheshimiwa Naibu Spika, niwashukuru watumishi wa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, watumishi wa umma ndio wapishi wakuu. Ndio wapishi wakuu wanaofanya mambo haya tunayoyaona. Mafanikio yote yanayosemwa, sisi wanasiasa tunakuwa juu na bendera, lakini mpishi mkuu ni mtumishi wa umma. Nimewashukuru watumishi wa umma kama vile nilivyowashukuru wakulima na wafanyakazi waliotuwezesha kupata chakula cha kutosha kwa miaka 5 iliyopita. Mheshimiwa Naibu Spika, utawala bora na utumishi ni sekta muhimu. Ni sekta muhimu kama ambavyo zimeainishwa katika mpango wa 3 wa Dira ya Taifa na lengo la taifa la 2025. Katika Dira ya Taifa 2025 tunazungumzia utawala bora, lakini tunazungumzia amani, utulivu, mshikamano. Huwezi kuwa na utulivu na amani kama una utawala bora. Kwa hiyo wananchi wanapoona amani na mshikamano, ina maana nchi hii ina utawala bora. Sintachukua muda kuzungumzia swala la utawala bora kwa sababu kila mtu anafaidi amani ya nchi hii. Nizungumzie utumishi. Mheshimiwa Naibu Spika, ninayo mapendekezo. Mtumishi ukitaka kummotisha ili aweze kufanya kazi vizuri, kuna mambo muhimu ya kuongelea. Ninayo mapendekezo. Naiomba wizara hii ibaini mahitaji ya watendaji, ya watumishi. Tujue tunahitaji watumishi kiasi gani sekta ya afya, watumishi kiasi gani sekta ya elimu, sekta kiasi gani ugavi wa kila namna. Ili tukiwa tunajua watu tunaowahitaji, basi tujue mapungufu yetu ni kiasi gani, ili nchi hii tuweze kuwa na walimu wanaotakiwa, waganga wanaotakiwa, ili wale waliopo waweze kupata motisha. Naibu Spika, shule yenye mahitaji ya walimu 10, ukitaka kuwademotivate waliopo wapange wawili. Ni kama timu ya mpira. Timu ya mpira ya watu 11, ukitaka kuwademotivate weka wacheza mpira 7, hawatafanya kazi. Kwa hiyo pamoja na miradi yetu ambayo lazima iendelee, mradi kielelezo mwingine ni kuajiri wafanyakazi wanaotakiwa kila sekta. Sekta za uzalishaji, the productive sectors, hatutaweza kuzalisha kwa tija kama hatutakuwa na wagani wanaotakiwa. Kumbe wizara hii ndo inahusika na kutoa vibali. Wizara hii ndo inachakata ule mchakato mzima wa kuajiri. Kwa maneno mengine ndio waajiri wenyewe. Kwa hiyo katika sehemu nzuri tunayopaswa kuiangalia ni hii ya watumishi, na imeandikwa wala sio mjadala. Nchi yoyote ili iendelee inahitaji watu. Watu. Unaweza kuwa na madini, unaweza kuwa na maji na usiendelee, lakini ukiwa na watu, mfano wa Japani. Japani hawana migodi, lakini wameendelea kwa sababu wana watu. Ndio maana katika Dira ya Taifa 2025 lengo letu ni kuwa na watu walioelimika na wenye uchu wa kujifunza, ambayo ni kazi ya ofisi ambayo tunajadili bajeti yake. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mambo madogo ya kuangalia ni msingi. Kuna swala ambalo naungana na TAMISEMI wanaposema kwamba watakapoajiri watakuwa wanawapanga watu kwenye mikoa ambako wataweza kutumika na hawataondoka mpaka baada ya miaka 3. Mimi nashauri kwamba kila mkoa upangiwe kuota yake, wafanyakazi wangapi, Waende kule na mtu akubali kwamba anakwenda Rukwa, anakwenda Kagera, anakwenda Dodoma, anakwenda Dar es Salaam, na hata toka si pungufu ya miaka 5. Hii itatuondolea hii kazi ya walioisema watu wanakwenda kuchukua cheki namba. Lakini pamoja na hilo, nitoe angalizo, kuna haja ya kujenga jamii. Hapa nazungumzia ndoa changa. Haja ya kujenga jamii, si busara wanandoa wachanga wenye miaka 2, 3 mpaka 10, bwana kukaa Tabora na bibi akakaa Tanga. Hii itakuja kutuletea kujenga jamii ya ajabu ajabu. Kwa hiyo pamoja na kupanga wataalamu, zingatia wanandoa, msiwape kazia au wanandoa. Otherwise tutakuja kuzaa watoto, unakuja mtoto unarudi nyumbani, mtoto anakuita mjomba. Sasa ina maana nyumbani kila siku walikuwa wanakuja wajomba. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie swala la ustawi. Usitawi wa nchi unapasha kuwa na nguvu kazi.
Mheshimiwa Mwijage, subiri kidogo. Walikuwa wanakuja wajomba, kwa hiyo ni upande mmoja tu ambao unahusika au hebu weka vizuri hilo eneo kidogo.
Mheshimiwa, sijui kinyume cha mjomba ni nini. Napenda nikiri kwamba kwetu ni kilomita 1600 kutoka pwani, kwa hiyo Kiswahili kilichelewa kufika. Mimi najua madhara ya wajomba. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa ruhusa yako hilo swali linishinde nizungumze.
Ngoja, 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 inabidi tuweke vizuri. Labda lazima uelewe malkia wa nguvu siku hizi tunatunza umalkia kwa wivu kabisa. Ukituambia sisi ndo tunaoleta wajomba na nyinyi mnaleta mashangazi, kwa hiyo lazima sentensi ziwe zinanyooka vizuri. Mama pia anaweza akarudi nyumbani akaitwa shangazi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunifundisha msamiati, kumbe kinyume cha mjomba ni shangazi. Napenda nikiri tena kwamba Kiswahili mimi kwangu ni tatizo. Kwa hiyo hoja yangu iko pale pale. Kwa hawa watu wenye ndoa changa ni vizuri wakakaa pale, na sasa hivi kwa hali tulivyo Tanzania tunao wataalamu wa kutosha. Nizungumze kuimarisha sekta ya umma. Mheshimiwa, jambo ninalolipendekeza kwa serikali, watumishi wa umma wanapoanza kazi day one, ni muhimu serikali kuwajengea mazingira na kuwaaminisha kwamba leo ni watumishi wa umma, kesho watakuwa watumishi au wadau wa sekta nyingine. Unapokuwa wewe ni mtumishi wa umma, ujue kesho utakuwa kwenye sekta nyingine ambayo ni sekta binafsi, ukiwa mwajiri au mwajiriwa. Kwa hiyo mazingira yako sasa uweze kujiandaa kwa kwenda sekta nyingine. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo langu ni nini? Kama sekta ya umma itastawi, watu walioko nje ya sekta ya umma watajenga wivu wa kuingia katika sekta binafsi, sekta ya umma, lakini na wa sekta ya umma sasa watajenga wivu na wataitendea sawia sekta binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, watumishi wa umma wasiojua kwamba siku nyingine watakuwa watumishi wa sekta binafsi huwaangalia kwa jicho baya watu ambao ni wa sekta binafsi. Kwa hiyo ukiwa umekaa kwenye sekta ya umma, ujue iko siku na wewe utakwenda kwenye sekta binafsi ukiwa mwajiriwa au ukiwa mwajiri. Naunga mkono hoja.